Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Februari 12, 2022 ametembelea na kuoneshwa shughuli mbalimbali zinazofanywa na kituo cha Station F Startup Facility kilichopo Paris nchini Ufaransa. Rais Samia aliondoka nchini Februari 9 mwaka huu kuelekea nchini humo na baadaye atakwenda nchini Ubelgiji kwa ziara ya kikazi. Akiwa nchini Ufaransa, Rais Samia amehudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali uliojadili kuhusu rasilimali bahari duniani. Rais Samia pia ameshuhudia utiaji saini baina ya serikali ya Tanzania na Ufaransa katika sekta za miradi ya maendeleo, ushirikiano katika masuala ya uchumi wa buluu, usalama wa bahari, sekta ya usafiri na maendeleo endelevu, pamoja na masuala mengine. Rais Samia pia anatarajiwa kuzungumza na Watanzania wanaoishi nchini Ufaransa. Naitwa Nambawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.